Naam, mtazamaji wetu kutoka chaneli ya KKKT-Dayosisi ya Morogoro, mbele yako nipo na Baba Askofu. Huyu ndiye mkuu wa kanisa kwa hapa dayosisi yetu ya Morogoro. Napenda nichukue nafasi hii kwanza, baba mchungaji na askofu wetu, kukaribisha sana, lakini pia uweze kuzungumza na wana dayosisi ya Morogoro ambao wanakusikiliza na watu ambao wako nje ya dayosisi. Karibu kwanza uweze kujitambulisha majina yako, lakini pia nitakuomba uweze kutoa neno lako la miaka 60 ya maadhimisho yetu ya miaka 60 ya KKKT.
Asante sana. Mimi naitwa Askofu Jacob Mameo Ole Paulo wa KKKT Dayosisi ya Morogoro, na mimi nimeshukuru Mungu sana kwanza kufikia siku hii ambapo dayosisi yetu imeweka tamasha la uimbaji kwa kwaya za vijana na kwaya za wanawake kwa ajili ya kusherehekea miaka 60 ya kanisa letu kuungana kwa kanisa moja. Sio kwamba kanisa letu limeanzia mwaka 60 hiyo, ilikuwepo kabla ya hapo, lakini yalikuwepo makanisa 7 yaliyoanza kabla ya uhuru, na baada ya hapo sasa 1963 tarehe 19 mwezi wa 6 yaliunganishwa kuwa kanisa moja la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Yale makanisa 7 ambayo yameunganishwa wakati ule sasa yamezaa dayosisi 27 ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Wakati ule tulikuwa na maaskofu 7, sasa tuna maaskofu 27. Na kitu hiki sio kitu cha kawaida. Kanisa limefanya kazi kubwa sana kufikia hapa tulipo. Kanisa mpaka sasa linafanya huduma za jamii, linafanya huduma za kiroho na za kimwili. Linagusa kabisa binadamu kiroho na kimwili. Kanisa letu lina vituo vya afya katika vya kutoa afya kama hospitali na zahanati 172 katika nchi nzima. Kwa hiyo kanisa letu linachangia kushirikiana na serikali kumfikia mwanadamu katika nyanja mbalimbali. Wakati ule tulipoanza kanisa letu hatukuwa hata na shule, hatukuwa hata na zahanati. Lakini sasa kanisa letu mpaka hapa tunapoongea ina shule nyingi za sekondari, ina shule nyingi za msingi, za English medium na za kawaida, lakini pia ina vyuo vikuu, ina vyuo vya kati na vyuo vikuu ikiongozwa na chuo kikuu Tumaini Makumira. Kwa hiyo miaka 60 ya KKKT ni faraja kwetu. Wenzetu walioanzisha walianzisha, sisi tumeikuta hapo katikati, tulisukuma mpaka hapa tulipo sasa. Na kesho kutwa tunakwenda sasa. Hayo makanisa 7 yalipoungana, ilikuwa kila kanisa liwe na katiba yake. Sasa kanisa limetafakari sana kuwa na katiba kila mtu. Sasa huko tunakokwenda kwenye mkutano mkuu kesho kutwa, halmashauri kuu ya kanisa ilishapeleka pendekezo la kuomba mkutano mkuu uidhinishe tuanzishe katiba moja ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Na pia tunakwenda kwenye mkutano mkuu ambayo tunakwenda kumchagua mkuu wa kanisa baada huyu aliyeko sasa kumaliza muda wake. Hiyo ndio miaka 60 ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.